Kikao hiki ni kwa ajili ya ugawaji wa vishikwambi kwa walimu, ambavyo vishikwambi hivyo vitatumika kwa ajili ya kutoa elimu ya afya ya uzazi pamoja na elimu ya kujikinga dhidi ya VVU. Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Singida tunatekeleza mradi wa TASAF ambao unahusiana na masuala ya wasichana wadogo pamoja na wanawake wadogo, ambao mradi huu unajihusisha na kuwapa wasichana hawa wadogo elimu ya ujasiriamali pamoja na mitaji ili waweze kuendesha maisha yao. Lakini mradi huu ambao unatekelezwa kwa kushirikisha wadau wa TAYOA, AMREF, TACAIDS na TASAF, na wao pia wamedili na wasichana hao hao wadogo pamoja na wanawake wadogo, ambao mradi huo kwa upande wa TASAF unaitwa Timiza Malengo. Na katika mradi huu unaohusisha ugawaji wa vishikwambi umefanyika kwa halmashauri zaidi ya 20 katika nchi nzima ya Tanzania, na katika halmashauri hizo mojawapo ni halmashauri ya wilaya ya Singida. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huduma zinazotolewa na wadau hawa ni kama nilivyoeleza awali kwamba TASAF wanatoa elimu ya ujasiriamali, lakini wanawawezesha mitaji kwa maana ya mradi huo wa Timiza Malengo. Lakini pia tunao wadau ambao wanatoa taulo za kike mashuleni, lakini pia tunao wadau ambao wanatoa elimu ya afya ya uzazi pamoja na elimu ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Na mradi huu unaohusisha ugawaji wa vishikwambi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ulianza kwa kutoa elimu kwa walimu 270 ambao walimu hawa ni walimu wote wa shule za msingi na sekondari, walimu wawili wawili kwa shule zote za msingi na sekondari tulizonazo za serikali pamoja na za private. Kwa hiyo katika idadi hiyo walimu kutoka shule za msingi wametoka katika shule 94 tulizonazo ndani ya wilaya, na walimu kutoka shule za sekondari wapo kutoka shule 41, kila shule walimu wawili wawili, ambao jumla yake inaleta 270. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepokea vishikwambi au tablets 270 ambazo tablets hizi zimewekewa materials kwa ajili ya kutoa elimu ya afya ya uzazi pamoja na elimu ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Pamoja na kuwa vishikwambi hivi vimewekewa materials kwa ajili ya kufundisha afya ya uzazi pamoja na namna ya kujikinga na virusi vya UKIMWI, vinaweza pia kutumika kufundishia masomo mengine kwa sababu vinao uwezo wa kuhifadhi vitabu, video na materials zingine za masomo tofauti tofauti yanayofundishwa shuleni.
Sisi kama Singida tumebahatika katika halmashauri 184 zile 50 zilizoteuliwa na sisi tumo. Kwa tuna halmashauri zaidi ya 130 na kitu hazijaingia kwenye program kama hii. Sisi ni miongoni mwa watu wa kwanza kuingia katika program kama hii. Lakini niseme mpango wa serikali ni kuhama kabisa katika utendaji wa na kwenda kwenye utendaji wa dijitali. Na mtaona kwa maana ya serikali kuu tulishakuwa kitu kinaitwa e-government. Nadhani mnafahamu. Na sasa hivi mifumo mingi ya serikali inaendeshwa kupitia mtandao. Kuna baadhi ya shule itakuwa ndio wanaanza kwa mara ya kwanza matumizi ya dijitali katika ufundishaji. Nafahamu kuna shule chache sana ambazo tayari zina programu kama hizi katika ufundishaji wao, lakini nyingi utakwenda kuanza sasa. Twende tutumie vizuri vifaa hivi, tunapata nyenzo sasa, na sisi ambao tunaenda kuanza kutumia vifaa hivi tuwe ni mfano mzuri na tusababishe tuwavutie wengine pia waweze faili kuona umuhimu wa kutumia vifaa. Kazungumza mkurugenzi, bado tunaweza kutumia vishikwambi hivi kuweza kuongeza programu zingine. Na kwa bahati nzuri tuna material mengi sana yako online. Lakini zipo taasisi zetu ambazo tayari zinatoa support ya mafunzo online.
Tujiongeze kama walimu, kama shule ziangalie tunaweza tukadownload program zipi ambazo tukazitumia kuweza kufundishia watoto zaidi ya hizi mbili ambazo tulizopewa. Ombi langu, vishikwambi hivi tumevipata kwa ajili ya programu mbili: elimu ya afya uzazi na mapambano dhidi ya nini VVU. Tukatendee haki, tukatendee haki. Mpango huu ulipoanzishwa tayari tafiti zilizofanyika kuona tuna matatizo gani katika elimu ya uzazi kwa vijana wetu. Kwa hiyo tukatendee haki kuwafundisha vijana wetu waweze kujitambua na kujua. Lakini unalenga kwenda kupunguza maambukizi, sawa, ya UKIMWI. Inalenga kumfanya kijana ajijue namna gani ya kujikinga, si ndio? Kwa hiyo haya tukatendee haki ili mwisho wa siku tutafanya tathmini tuanze kuona matokeo, na matokeo tutaanza kuyapata baada ya kuona takwimu zilizokuwepo kwa sasa na takwimu baada ya mwaka mmoja zinasemaje. Lakini pia uelewa tu wa vijana kwamba iwapo wakiulizwa kuhusiana na masuala mazima ya uzazi na namna ya kujikinga na VVU wanauelewa kiasi gani. Haya tupa matokeo kujua kwamba je, tumefanikiwa katika programu yetu au hatujafanikiwa. Ningeomba sana Singida tuwe miongoni mwa halmashauri ambazo zinaenda kufanikiwa zaidi.
Leo tumepata wito wa kuja kupokea hivi vishikwambi. Kwa kweli ni jambo kidogo kubwa sana ambalo litakwenda kutusaidia katika kuwapa akili mpya katika mazingira yetu haya ambayo tunafanyia kazi, hususani kwa kipengele hiki cha afya ya uzazi pamoja na madhara au tatizo hili la UKIMWI. Kwa kweli tulikuwa tunahitaji vingi zaidi ya hapa ili kuweza kuendelea kupambana na hii hali, ile hali baadaye mwanafunzi aweze kumaliza shule akiwa na afya safi pasipo na changamoto ya aina yoyote.
Kiukweli vishikwambi hivi vitaenda kuleta athari chanya sana kwa wanafunzi, kwa sababu walimu walikuwa wanafundisha lakini walikuwa hawana vitendea kazi, lakini kupitia vitendea kazi hivi ambavyo wameweka program za afya ya uzazi na virusi vya UKIMWI, wanafunzi watajifunza kwa kuona kwa vitendo, na walimu pia watakuwa wamepata dhana nzuri ya kufundishia.
Ndani ya hivi vishikwambi kuna app nyingi ambazo zinaweza zikasaidia katika kuboresha swala zima la ufundishaji na ujifunzaji. Itaweza kusaidia wanafunzi kupenda kujifunza zaidi, maana mwanafunzi anapenda kuendana na mambo ya sayansi na teknolojia, ataweza kujifunza kwa bidii zake zote.
Tunashukuru sana kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata vishikwambi hivi ili kurahisisha ujifunzaji wa afya ya uzazi pamoja na maambukizi dhidi ya VVU.